Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
La ilaha
Illa Allah, Allah, Allahu akbar, walillahil hamd.
Allahu Walillahil hamd.
Akbar.
Naam, tuendelee kukaa katika safu vizuri, tuendelee kuhurumiana na kupendana. Ukiona eneo kuna nafasi, basi unamuingiza na mwenzako ili sote tuweze kutosha. Waliokuwa ndani wakae katika safu, na wanaopanda juu wakae katika safu, na wanaopanda juu pia huko zakatul fitri na wahusu. Watukufu wa Islam, zakatul fitri hii inamhusu kila mmoja wetu, kwa sababu anayetakiwa kutoa ama mwenye sifa ya kutoa ama tajiri wa kutoa zakatul fitri ni yule mwenye kumiliki ziada. Sisi tuna ziada nyingi, una ziada ya nguo, una nguo ulizozivaa sasa hivi na nyingine ziko nyumbani, hiyo ni ziada. Una ziada ya viatu, kuna pea viatu umeivaa, kuna pea viatu iko nyumbani, hiyo ni ziada. Kuna wengine wana ziada mpaka ya simu, una simu ya smartphone, una simu ya kitochi, design hii na hiyo ni ziada. Kwa hiyo kila mmoja wetu ana sifa ya kutoa zakatul fitri, na imewekwa hivyo kwa sababu ni muhimu sana. Ni muhimu sana kila mmoja kutoa ili asamehewe madhambi, ili atwaharishwe, ili saumu yake inyanyuliwe, ili kuondoa dhiki na idhilali ya kuomba kwa maskini. Kwa hiyo malengo yake ni mengi, ili kuunga udugu, ili kutengeneza mapenzi. Haifai tuko hapa tunaswali, hapo nje kuna wakina mama wamepanga foleni, wanaomba hela ya kuweza kujikimu. Watu wote sisi tunashindwa kuwaondoa. Kwa hiyo inshallah kila mmoja wetu ana sifa ya kutoa zakatul fitri. Toa kiwango kinachotakiwa na sheria, hiyo shilingi 10,000 ukitoa mashaallah. Toa kujitolea we mwenyewe, toa kumtolea mkeo, toa kumtolea mwanao, tena anza na yule mdogo kabisa. Toa kumtolea kila ambaye wewe amekutegemea, wewe unamlisha, wewe ulikaa naye nyumbani kwako, amefunga Ramadhani hapo, umemfuturisha. Almuhimu tu awe ni Muislamu. Awe ni Muislamu. Haijalishi sasa akiwa ni mfanyakazi, akiwa ni mdogo, akiwa ni mtu mzima, akiwa ni mgonjwa, akiwa alifunga Ramadhani au hakuweza kufunga kwa sababu ya maradhi aliyokuwa nayo, yeye akawa anatoa vibaba. Watukufu wa Islam, nje kuna eneo pia limetandikwa na watu wetu wa kamati wanaendelea kutandika. Wale ambao wamekosa nafasi wanaweza kwenda kukaa katika safu nje, maeneo yapo. Na huko juu insha Allah wakina Abdul Uweso, watu wetu wa kamati watapita kwa ajili ya kuchukua zile zakatul fitri. Watakuja watu kwa ajili ya kuchukua zakatul fitri ili na nyinyi muweze kupata ama kutekeleza wajibu wa kutoa zakatul fitri. Wale waliokuwa ndani tukae katika safu na tusiache mwanya baina ya mtu na mtu. Inshallah leo ni siku ya kumwadhimisha sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuitikie takbira kwa ajili ya kuzengea thawabu na malipo na kuonyesha utukufu wa dini ya Kiislamu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
La ilaha illallah, Allahu Akbar.
Allahu akbar, walillahil hamd.
Allahu Akbar, walillahil hamd.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
La ilaha illallah, Allahu Akbar.
Allahu akbar, walillahil hamd.
Allahu Akbar, walillahil hamd.
Allahu akbar, Allah.
Watukufu wa Islam, tusimame kwa ajili ya kuswali salatul Eid saa 1:30 tayari, na hali ya hewa si nzuri. Tusimame tunyooshe safu. Tusimame mbele ya Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu. Tunyooshe safu, watu wa nje wanyooshe safu, watu wa juu wanyooshe safu. Safu, kunyooka kwa safu ni sehemu ya kutimia kwa swala. Safu zikinyooka, swala yetu itakuwa ni yenye kutimia, na tumuelekee Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu na tutambue kwamba tuko mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. As-salatu Eid al-Fitr.
Bado hajamaliza. Allahu akbar. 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 Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja al-mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha'a Allah innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil yusra fadhakkir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nara al-kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Inna hadha lafi suhufi al-ula suhufi Ibrahim wa Musa. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. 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 Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hal ataka hadithul ghashiyah. Wujuhun yawmaidhin khashi'ah 'amilatun nasibah tasla naran hamiyah tusqa min 'ainin aniyah laysa lahum ta'amun illa min dhari' لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Alhamdulillah. Inavaliwaje? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Alhamdulillah alladhi qasama bayna al-khalaiq al-usra wal-yusr wa khassana min bayni sa'iri al-umam bi shahri as-sawm was-sabr wa ghasala dhunuba as-sa'imin ka ghasli ath-thawb bima'il qatr. Falillahi alhamdu idh razaqana itmamahu wa analana 'ila al-fitr. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan nafuzu biha fil qabr. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sayyidul khalaiq wa lubbul khiyar. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ma darat al-aflak wa ta'aqaba ad-dahr. Amma ba'd, usikum ibadallah wa iyaya bitaqwa Allah ta'ala wa ta'atihi. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Na wahusieni watukufu wa Islam kama ambavyo kwamba naihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, leo tuko ndani ya siku tukufu sana, siku ya Eid, siku ya kupongezana na siku ya kupeana pole. Wanaostahiki kupongezwa ni wale ambao kwamba wametenda wema, wakatii amri ya Mola, wakafunga, wakasimama usiku katika mwezi wa Ramadhani, na wakatoa sadaka, wakaunga udugu, wakafanya adhkar, wakashikamana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya mwezi wa Ramadhani. Leo hii ni siku yao ya kupewa tunza na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwafananisha wafungaji na ujira wanaopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na wafanyakazi waliofanya kazi vizuri wakalipwa mishahara yao na bosi wao. Alam tara ila al-ummali ya'malun idha faraghu min a'malihim ufu ujurahum, hivi hamuwaoni wafanyakazi wanaofanya kazi kwa ustadi na umakini na kwa mujibu wa mikataba na taratibu walizowekewa, namna wanapomaliza kazi zao wanalipwa mishahara yao. Basi ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayowalipa wale wafungaji. Wala hiyo sio Lailatul Qadri. Anasema Mtume Lailatul Qadri ni siku nyingine, na hiyo siku ya Aljawaiz, siku ya ujira ni siku nyingine. Watukufu wa Islam, leo ni siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumkabiri, kwa sababu tumekamilisha idadi kamili ya funga ya siku za mwezi wa Ramadhani. Walitukmilu al-idda walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameagiza ndani ya Qur'an kwamba mkamilishe idadi ya funga ya mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba watu tunafunga kwa kuandama mwezi na kuonekana na kudhibiti habari zake, na tunafungua kwa kuandama mwezi na kuonekana na kudhibiti habari zake, pamoja na istifadha, kutangaza zile habari tena kutoka katika mamlaka yaliyokuwa kamili, katika kujiondolea wasiwasi sisi tulioswali katika siku kama ya leo. Na nukuu maneno ya Sheikh al-Islam, mmoja katika wajumbe wa baraza la ulama katika nchi ya Saudi Arabia, Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen, katika Al-Jami' li Fatawa Siyami yake anaulizwa, yatafawatu dhuhuru hilali Ramadhan au hilalu Shawwal baina ad-dawlati al-islamiyya. Shekhe, saa nyingine kuna tofautiana kudhihiri na kuonekana mwezi mwandamo au mwezi mwandamo wa Ramadhan au mwezi mwandamo wa Shawwal wa kuingia katika Idi kati ya nchi mbalimbali duniani za Kiislamu. Fahal yasumu almuslimuna inda ru'yatihi fi ihda hadhihi duwal, je, inawezekana kufunga Waislamu wote ulimwenguni wakati wa kuonekana huo mwezi katika moja ya nchi hizo? Shekhe anasema katika majibu yake, asema innahu la yajibu sawmu min hilali Ramadhan, hakika hali washani hakupasi kufunga katika mwezi wa Ramadhan, wala alfitr, wala hakupasi kufungua katika mwezi wa Shawwal, illa marra alhilal, isipokuwa kwa yule ambaye kwamba ameuona mwezi, au kana muwafiqan liman raahu fi matali alhilal, au yule aliyekuwa ni mwenye kuwafikiana na aliyeuona mwezi katika machimbuko ya mwezi. Lianna matali alhilali mukhtalifun, kwa sababu machimbuko ya mwezi ni yenye kutofautiana, biittifaqi ahli almaarifa, na hilo ni kwa makubaliano ya wataalamu wote wa elimu ya astronomy, elimu ya mambo ya anga. Wa alaihi, na juu ya msimamo huu, idha ikhtalafat almatali'u, pindi yatakapotofautiana machimbuko, basi la tathbutu ahkamu alhilali bitamim, haithibiti hukumu ya mwezi mwandamo kwa kuenea kwamba mwezi wa nchi moja ama mbili tatu twaweza kufungua au kufunga kwa mwezi huo ulimwengu mzima. Anasema Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen katika Al-Jami' li Fatawa Siyam ukurasa wa 32 mpaka mwisho wa maneno yake anasema, wa hadha, na msimamo huu wa kutokuthibiti hukumu ya mwezi kwa kuenea, la shakka, hamna shaka yoyote, wajhun qawiyun fil istidlal, ndio njia yenye nguvu katika kutoa dalili. Watukufu wa Islam, baada ya kutoa na wasiwasi katika kipengele hicho, nukta moja tu ninayotaka kuisema, funga ya Ramadhani itusaidie kupambana na mmomonyoko wa maadili. Funga ya Ramadhani tuliyoifunga, ambayo ilikuwa ni chuo kwetu, tulikuwa wa kweli, Tulikuwa waaminifu, tulikuwa waoga kwenda katika aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na saa nyingine ni waoga mpaka kuyaendea ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameyabihisha, ameyahalalisha, ameyaruhusu. Kwa mfano, mchana wa Ramadhani watu waliogopa hata kuoga, asije mtu akaiharibu somo yake kwa kuoga, ilhali kuoga kumeruhusiwa. Hata ukiwa unasikia kiu na joto, waambiwa ni sunna kwenda kuoga ili kupunguza kiu na joto, lakini hatukufanya hivyo kwa ajili ya kuichunga mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in imru'un qatalahu au shatamahu falyaqul inni imru'un sa'im. Tulishika maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba hata ikitokea kuna mtu amekufanyia jambo la kijinga, amekutukana, amekupiga, hulipizii matusi, humpigi, hupigani naye, wasema mimi nimefunga. Hayo ni maadili ya kiwango cha juu mno, ni maadili ya kiwango cha juu mno. Sasa maadili haya yatusaidie kuirekebisha jamii katika mmomonyoko wa maadili unaoibuka hivi sasa. Na hapa nahusu kuhusu masala ya ndoa za jinsia moja, kwamba wanaume kwa wanaume kuoana, wanawake kwa wanawake kuoana, lakini na watoto kutokuwa na nidhamu, vijana kutokuwa heshimu wakubwa, watu kutokukaa na adabu na akhlaki za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islam, ni jukumu la walezi kuanzia ngazi ya familia mpaka mustawa wa kitaifa kuhakikisha kwamba jamii inatengemana, inakaa bora, na hakuna njia ya kuitengeneza jamii isipokuwa kushikamana na mafundisho na maelekezo ya Qur'an na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya bunayya aqimis sala wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabaka inna dhalika min 'azmi al umur wala tusa'ir khaddaka lin-nas wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa namudhaji, sampuli, royo modo ya kutazama namna gani tutatengeneza jamii yenye malezi bora, jamii bora iliyonyooka. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatusimulia mzee Luqmanul Hakim, yeye na familia yake namna gani alifanikiwa kuiweka vizuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia mzee Luqmani, kitu cha kwanza ndani ya nyumba yake alisimamia swala tano. Ya bunayya aqimis sala, mwanangu hakikisha unaswali. Watukufu wa Islam, ndani ya majumba yetu swala tano hamna. Tunaswali kwa kuwakilishana. Anaswali baba, watoto wanapumzika. Anaswali mama, baba anakwenda kutafuta mambo mengine. Wanaswali watoto, wazazi hawana habari. Hatuwezi kuitengeneza jamii bora katika mtindo kama huo. Waamuru bil ma'ruf wanha 'anil munkar. Kitu cha pili ni kuelekezana katika mambo mema na kukatazana katika mambo mabaya. Haiwezekani unamuona mwanao anamomonyoka na kubadilika kitabia, halafu wewe mzazi umekaa kimya, hausemi. Mwanao anakuja kulala, tena mtoto wa kike anaingia ndani saa 5 za usiku, saa 6 za usiku, haumwambii chochote, haumuulizi anatoka wapi, anafanya kazi gani, alikuwa na nani, yani humsemi mwanao. Mwanao akiwa amekushinda, elewa taifa lote hili umetuharibia. Mtoto wako wewe atakuwa ni sababu ya mmomonyoko wote huu wa maadili, atakuwa ni sababu ya uwizi, atakuwa ni sababu ya ushoga, atakuwa ni sababu ya ubasha, sababu ya ulevi na uvuta unga. Wewe mtu mmoja usipomsimamia mtoto wako, ma nahala walidun waladahu shay'an afdala min adabin hasan, hajatunuku mzazi kumpatia mtoto wake kitu bora kuliko kumjenga katika tabia njema, kuliko kumtengeneza mtoto akawa ni vizuri. Watukufu wa Islam, wasbir ala ma asabaka inna dhalika min azmi al-umur. Lazima watoto wafundishwe subira, wapewe elimu, waelekezwe namna gani watachuma vipato vyao. Wasipoelekezwa watakuja kuuza miili yao wapewe dola. Na leo miili inanunuliwa na kutumiwa, iwe ya wanaume au ya wanawake. Atauza mtoto wako wa kiume mwili wake ageuzwe kuwa shoga, halafu apewe dola 500, dola 600, kiasi kidogo cha fedha, darahima maaduda, kiasi kidogo cha fedha. Anapoteza utu wake, anapoteza imani yake, anapoteza dini yake. Mwenyezi Mungu insha Allah atuongoze watukufu wa Islam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu fayafuzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillahi alladhi sahala lilibadi tariqa alibadati wa yassara wa waffahum ujurahum min khazaini judihi allati la tuhsar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah al-malik al-azim al-akbar. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu ash-shafi'u al-mushaffa'u fil mahshar. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa atahara. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah. Nawakumbusha tena watukufu wa Islam, tushikamane na kumcha Mwenyezi Mungu kama ambavyo kwamba naikumbusha nafsi yangu katika kushikamana kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, nimalizie maneno yangu katika mwaka huu kwa kuelezea umuhimu wa elimu ya dini katika ujenzi wa jamii bora. Watukufu wa Islam, ni jambo ambalo hazipingani akili za watu wawili kwamba jamii hii miongoni mwa nyenzo madhubuti za kuijenga na ikawa ni jamii inayojitambua, jamii yenye kumheshimu Mungu, jamii yenye kujijali utu wake, haiingii kwenye ushoga, haiingii kwenye maadili mabovu, inabaki katika njia iliyonyooka, njia ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewaacha maswahaba juu yake. Hakuna isipokuwa jamii ielimike, tena kuelimika kwa kuizingatia elimu ya dini. Elimu ya dini ni kukisoma kitabu cha Allah. Elimu ya dini ni kuzisoma sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Elimu ya dini ni kusoma ilmu tauhid, ukamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa zake na uwezo aliokuwa nao, na kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Ar-Razzaq dhul quwwati matin, ana nguvu za kutoa riziki. Haina haja wewe kuuza utu wako ili uweze kupata pesa. Haina haja wewe kubadili umbile lako kutoka mwanamume kwenda kwenye mwanamke ili uweze kupata pesa. Utakuwa una tauhidi, wamjua Mola kwamba Mola ndo anayewapa sisimizi, Mola ndo anayewapa ndege, wadudu na wanyama, na hawabadilishi jinsia zao, na wanaishi na wanakula. Yuti alhikmata man yasha wa man yuta alhikmata faqad utiya khairan kathira. Mwenyezi Mungu anazungumza umuhimu wa ilmu ya dini, kwamba ilmu ya dini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa anayemtaka, na yoyote mwenye kupewa ilmu hii amepewa kheri nyingi. Atajua namna gani ahusiane na Mola wake, atajua ni namna gani aishi na jamii yake, atajua haki yake ni ipi na isiyokuwa haki yake ni ipi, lakini atajua heshima ya wazazi wake, atajua nafasi ya wazazi wake. Watukufu wa Islam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man tafaqaha fi dini llahi azza wa jalla kafahu Allahu ma ahamma wa razaqahu min haythu la yahtasib. Yoyote atakayejifunza elimu ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtosheleza na kila linalomshughulisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuongoza, atapata kazi nzuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuongoza, atapata familia nzuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuongoza, atafanikiwa katika maisha yake ya hapa duniani na kesho akhira. Mwisho wa maneno yangu niwaambie watukufu wa Islam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man sama ramadhana wa atba'ahu bi sitti min Shawwal kana kama sama ad-dahra kulla. Yoyote mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na baadaye akafuatishia kwa kufunga siku sita katika mwezi wa Ramadhani, huyu atahesabika kana kwamba ni mtu aliyefunga milele. Tumuombe Mwenyezi Mungu atufanye kuwa ni watu wa ibada mara baada ya Ramadhani hii mpaka itakapokuja Ramadhani ijayo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم ارض عن جميع أصحاب رسول الله الكرام، خصوصا من ضياس العريك أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعن الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعمن سحية ملائكة الرحمن ذي النورين والهجرتين والبرهان أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعن ليث بن غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وارض اللهم عن بقية أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا والآخرة. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دعواهم فيها سبحانك اللهم تحية فيها سلام، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. كل عام وأنتم بخير إن شاء الله.
اللهم اصرف عنا سوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. اللهم اصرف عنا سوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. اللهم اصرف عنا سوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يفعل الله ما يشاء بقدرته ولا
ويحكم ما يريد بعزته.
ويحكم ما يريد بعزته. يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم الظالمين، فانصرنا على القوم المنافقين، فانصرنا على القوم الساحرين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Inshallah tukufu wa Islam, tunatangaziwa samaa jioni ya leo, samaa pale msikiti wa Makuti na kadhi wetu wa Wilala Sheikh Muhammad Konsel. Samaa baada ya asri leo msikiti wa Makuti inshallah kwa ajili ya sherehe za Eid. Kullu aam wa antum bi khair inshallah. Allahu akbar. Chukua maiki Sheikh Mansur. Jamaa, mnatangaziwa jumuiya ya Akhlaq. Akhlaq ni watu ambao wanafanya huduma kubwa sana pale msikitini, hospitali ya Amana. Hospitali ya Amana kuwahudumia wagonjwa wasiokuwa na watu ambao wa kuwasaidia kuwapatia madawa na kadhalika. Inshallah inatakiwa watu hao wapewe sadaka, wanatandika hapo kitambara chao, wanaomba hii iko saada hapo. Inshallah mwape chochote watu wa Akhlaq. Akhlaq jamani, tuchangie watu wa Akhlaq mwenye shilingi 100, 1000, 10,000 kwa ajili ya dawa za wagonjwa inshallah. Akhlaq.
Hivyo ndivyo imetamanika hii ibada ya Idi al-Fitr imetamatika kwa staili hii hapa katika msikiti Takwa. Lakini hapa moja kwa moja ninakutana na shehe, hapa, lakini nitamuuliza maswali mawili matatu. Shehe wangu, habari za leo?
Naam, walilahi alhamdu washukuru Allah.
Shehe, samahani, unaitwa nani?
Mimi naitwa Nuhu Athmani.
Nini maana ya Idi?
Maana ya Idi ni ile ambayo inajirudia siku zote kila mwaka. Watu wanafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, baada ya kumaliza inakuja Idi. Maana yake ni kitu kinachojirejea kila mwaka au kila wakati, ndio maana ya Idi.
Kawaida katika swala ya Idi huwa tuna swali la rakaa ngapi?
Ni rakaa mbili.
Je, hii ni faradhi?
Hii ni suna.
Hii ni sunna na fadhila.
Ni suna lakini ina fadhila kubwa sana, na watu wasipuuze hii.
Muumini yeye ananuiaje anapotaka kuswali swala ya Idi?
Anapotaka kuswali swala ya Idi, kwanza anasimama, anatia nia ndani ya moyo wake akisema uswali rak'atain sunnata Idi al-Fitri au sunnata Idi al-Adha, Allahu akbar, kisha kuwa ndani ya swala ya Idi hapo.
Kawaida tumeshuhudia Idi tuna
Fanya hutuba baada ya kuswali, na siku ya Ijumaa hutuba inaanza.
Ndio.
Nini utofauti wa hivi vitu?
Utofauti uliopo tumepokea kutoka kwa Mtume Sallama. Mtume Sallama ndivyo alivyokuwa hivyo. Baada ya swala ya Idi ndio inakuja hutuba. Ijumaa inaanza hutuba, halafu kuna swaliwa swala. Hivyo ndivyo alivyopokea. Sasa usihoji wewe, hilo jambo la bwana mkubwa mwenyewe.
Sawa sawa. Shehe, leo ni sikukuu ya Idi, una maoni gani na ushauri gani kwa Watanzania siku ya leo?
Naam. Maoni yangu mimi na ushauri wangu ni ule walioleta hutuba Sheikh Athman bin Zuberi. Watu leo watulivu, watu wawe na adabu, wasipayuke payuke, wawe na heshima, waisherehekee Idi kwa salama na amani. Hutuba imekishasema pale Sheikh Athman bin Zuberi ametuelekeza vizuri mno. Isije baada ya leo tena mtu anakwenda kuchepuka na mambo mbalimbali yasiyofaa katika Uislamu. Awe ndani ya mstari wa dini leo hii.
Tunashuhudia Idi ya sasa hivi kwamba vijana wengi wanakimbia wanaenda bichi nini, lakini je, enzi zenu nyinyi Idi mlikuwa mkisherehekeaje?
Sisi hatukusherehekea hivyo. Sisi Idi wakati tulikuwa vijana au watoto wadogo, ilikuwa tunakwenda katika maeneo ambayo wakati mwingine kuna mabembea yale, kuna vitu mbalimbali vinauzwa, vyakula mbalimbali. Unakwenda pale kama una pesa zako unanunua, unakula, kisha maliza hapo unarudi nyumbani jioni. Kwendi kwenye mabichi wala kokote kule. Ndivyo sivyo tulikuwa tunasherehekea sisi Eid al-Fitri au Eid al-Adha.
Na nini tofauti wa Idi hii na Idi al-Haji? Kwa sababu tumeshuhudia baadhi ya watu wanasema kuna utofauti, lakini sisi wote tunasema hii ni Idi tu, Idi.
Ni kweli zote ni Eid, lakini kuna Eid al-Adha utaratibu wake mwingine na kuna Eid al-Fitri. Eid al-Fitri inaingia baada ya mfungo mtukufu wa Ramadhani. Eid al-Adha inaingia baada ya hija, watu wanachinja. Ile ndio inaitwa Eid al-Adha, Eid ya kuchinja. Watu wanachinja wanyama kwa ajili ya kutoa sadaka.
Sasa kwa siku kama ya leo mtu ametoka katika fungo mwezi wa Ramadhani, asubuhi anafanya nini kabla hajaja Idi?
Naam.
Na ile Idi nyingine mtu anakuwa hajafunga, asubuhi anatenda mambo gani ya muhimu katika taratibu?
Saumu ya Ramadhani ukishamaliza, kabla hujaenda kwenye Eid ni suna unafuturu kidogo, wala utende mbili tatu, au unakunywa chai au unakula chochote, unakuja hali ya kuwa ushafungua. Hii ndio suna ya Mtume sallama. Eid al-Adha baada ya funga ile ile funga ya Arafa, baada ya kurudi kwenye swala ya Eid ndio unafuturu. Si suna kula kabla hujaswali Eid katika Eid al-Adha. Eid al-Fitri unatakiwa ule mapema, chochote kile unafungua kinywa, halafu unakuja kwenye swala ya Eid. Hivi ndivyo Mtume sallama alivyokuwa akifanya.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Inshallah, inshallah bwana.